Inamaanisha kuna watu hawakwenda kwenye mapumziko. Kipekee pia naomba tuwapigie makofi kamati ya maandalizi ya mkutano huu kwa kazi nzuri waliofanya kuandaa mkutano huu. Nikuombe sasa uniruhusu Mheshimiwa mgeni rasmi nimlete Bi Neema Msomba, mwakilishi wa msajili wa hazina kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye aje atupe salamu zake zitakazofuatiwa na salamu za Bi Fatma Hamis, katibu wetu mkuu. Anapokuja naomba tumpigie makofi kwa niaba ya Nehemia Mchechu. Karibu.
Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, itifaki ikiwa imezingatiwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo katika hafla ya ufunguzi wa kongamano la miaka 61 ya Mapinduzi ya Zanzibar kuelekea miaka 61 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa niaba ya Bwana Nehemiah Kyando Mchechu, msajili wa hazina, napenda kutoa shukurani za dhati kwa uongozi wa Jukwaa la Wakuu wa Taasisi kwa kutualika kuwa sehemu ya hafla hii muhimu katika historia ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashirika ya umma ni vyombo vya serikali ambavyo vimeanzishwa ili kutoa mchango na kuisaidia serikali kuchochea maendeleo, kuongeza mapato yasiyo ya kodi, kuzalisha na kuongeza ajira na kutoa huduma za kimsingi kwa wananchi. Ni kutokana na majukumu hayo, mashirika ya umma yana mchango muhimu sana katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma pamoja na bidhaa zinazozalishwa na mashirika ya umma zinagusa maisha ya kila siku ya jamii ya Watanzania. Hivyo basi, mashirika ya umma yanapaswa kufanya kazi kwa ufanisi na kwa kutumia rasilimali, utaalamu, ujuzi, vipawa na uzoefu walionao ili kuhakikisha kuwa agenda ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi ya kuleta maendeleo endelevu yanayomfikia mwananchi mmoja mmoja inafikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha kuwa agenda za maendeleo zinatafsiriwa na kutekelezwa ipasavyo katika mashirika ya umma, Ofisi ya Msajili wa Hazina imejikita katika kutekeleza maboresho ya kitaasisi na ya kiusimamizi. Maboresho hayo yanalenga katika kuibua na kutekeleza mikakati kwa ajili ya kutatua changamoto zinayoyakabili mashirika ya umma, kuimarisha mashirika ya umma ili yawe vyombo imara, yawe na usimamizi na utendaji kazi madhubuti na kutimiza majukumu yake ipasavyo katika kuwezesha serikali kufikia malengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutafsiri falsafa ya maendeleo ya taifa letu, Ofisi ya Msajili wa Hazina, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zinashirikiana bega kwa bega na mashirika ya umma ili kuleta mabadiliko ya kiutendaji yanayoyawezesha mashirika ya umma kutekeleza shughuli zake kwa ufanisi. Lengo la mabadiliko ya kiutendaji ni kuhakikisha kuwa uwekezaji uliofanyika katika mashirika hayo unaleta tija na katika uzalishaji wa huduma pia na utoaji wa huduma na uzalishaji wa bidhaa bora zinazokidhi viwango na mazingira ya sasa ya kiuchumi na ya kijamii. Hivyo kila shirika la umma linapaswa kutekeleza kwa vitendo falsafa za reforms and rebuilding ambazo zinatoa dira ya mwelekeo wa uendeshaji wa mashirika ya umma kuwa na tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa msingi huo Ofisi ya Msajili wa Hazina ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Zinahakikisha kwamba mashirika yote yale ambayo ni ya kimuungano hata na yale ambayo si ya kimuungano yanashirikiana katika kushughulikia changamoto za kiuendeshaji kwa pamoja ili kuendana na mabadiliko ya kiuchumi yanayotokea nchini, kikanda na duniani kwa ujumla, pamoja na kuhakikisha kuwa mashirika yetu yanakuwa imara na yanatekeleza agenda za viongozi wetu kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba kuchukua fursa hii kushukuru tena kwa kualikwa katika hafla hii kwa niaba ya msajili wa hazina Bwana Mchechu, na nawatakia kila laheri katika kongamano hili pamoja na sherehe njema za kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Bi Neema Msomba, mwakilishi wa msajili.